Mtazamaji wa Lokoma TV, tayari timu yetu imeshafika hapa Kijitonyama, nyumbani kwa marehemu Gardner G. Habash, na tumekutana na Brother Fredrick. Yeye ni mmoja wa wadau wakubwa na wa kwanza kabisa ambao wamewahi hapa msibani kuja kuisabahi familia kutokana na changamoto ambayo wamepitia. Labda nizungumze naye mawili matatu kwa experience yake, namna ambavyo alikuwa anamfahamu marehemu, namna ambavyo pengine alishawahi kufanya kazi, alikuwa ni mtu aina wa namna gani, na pengine hichi kitu ambacho leo tumekipitia ni namna gani ambavyo tunaenda kukosa yale madini ya marehemu G. Habash. Pole sana Brother Sky.
Shukran sana, ni industry nzima imepata pigo kwa sababu Gardner alikuwa mmoja kati ya wale watangazaji hodari kabisa kuwahi kutokea. Yeah.
Pengine maisha yake yalikuwaje kwa jinsi ambavyo wewe unamfahamu? Wewe ni mwandishi wa zamani, umefanya kazi kwa muda mrefu. Pengine chochote cha kuelezea maisha yake wakati enzi za uhai wake.
So Gardner alikuwa ni mtangazaji mahiri. Mimi Gardner ni miongoni mwa wale watangazaji ambao walini inspire, idols ambao nilikuwa nawasikiliza kipindi ambacho nipo nasoma sekondari, na siwazi kwamba kuna siku na mimi nitakuja kuwa mtangazaji kwenye mainstream na kuja kuwa na ukubwa ambao niko nao sasa hivi. Kwa hiyo ameni inspire, nimekuwa nikimsikiliza kuanzia hicho kipindi na kuna vitu vingi nimejifunza kutoka kwake. Kikubwa zaidi ni ule ubora wa hewani. Unajua Gardner ni mtu ambaye alikuwa mtu hodari sana akiwa hewani, akiwasha microphone hivi, punch, uchangamfu, variation ya mawimbi anavyokuwa anaongea, akipamba story labda kama ni tangazo labda kupiga zile mentions zile, unajua yani hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kama alivyokuwa anafanya Gardner. Unaona eh? Na nimesema kwenye mahojiano mengi kuhusiana na Gardner kwamba Gardner alikuwa na uwezo wa kuelezea hata kitu tu cha kawaida, kwa mfano kama geti la hapa akalielezea ukapenda. Unaona, ni kitu ambacho cha kawaida sana, lakini just the way ambavyo anatumia maneno yake, sauti yake na kupamba kitu, unapenda kumsikiliza. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo nitamkumbuka na nitavikumbuka sana. Bahati mbaya tu ni kwamba mimi Gardner sikuweza kuwa na fursa ya kufanya naye kazi na kuwa naye karibu hivyo, mkakaa sehemu mkapiga story labda saa nzima. Mara nyingi nilikuwa nikutana naye tu kwenye shughuli za haraka haraka, Gardner inakuwaje, fresh, poa kaka, pamoja sana. Lakini sasa hiyo sio issue sana kwa mtu ambaye umemtreat kama idol. Unajua idol, mtu unayemkubali, unakuwa kama vile unaishi naye siku zote, kwa sababu unampenda sana au unakubali sana anachokifanya kiasi ambacho unahisi kama unaishi naye siku zote. Yaani una ile safari yake, kwa sababu siku hizi pia mitandao imeturahisishia hivyo. Hata kama umsikilize redioni, ukiingia kwenye Instagram yake ukaona ameposti kitu fulani, anaongea, anafanyaje, kwa hiyo unamfuatilia, unakuwa kama uko naye. Lakini ninge furahi zaidi na mimi ningeweza kupata fursa ya walau hata kufanya naye kipindi, tukapiga naye story, unajua, nikamuona in action, niko naye pale, amewasha microphone, napandisha fedha, napiga naye story. Hiyo ni fursa ambayo bahati mbaya sikuweza kuipata.
Katika taasisi zote ambazo Gardner amepitia, watu wengi wamekuwa wakimzungumzia Gardner katika namna mzuri, kwa maana jinsi ambavyo alifanya kazi, utendaji, urafiki, namna ambavyo aliishi maisha yake kwenye tasnia, kila mmoja amekuwa akivutiwa nayo. Labda pengine kwa watangazaji wengine ambao sasa hivi wapo, ni kitu gani ambacho wanatakiwa wajifunze kutoka kwa Gardner na namna ambavyo alikuwa anaendana na wadogo zake ambao amewafundisha kwenye game mpaka baadaye wengine akaja nao kufanya nao kazi?
Well, I think kwa jinsi tu ambavyo ninaona na wanavyomzungumzia wale ambao wamekuwa naye karibu wafanyakazi, nimesikiliza interview ya Mwijaku, ni brother kweli kweli, yani ni mtu ambaye anakushauri, anakuinspire pale ambapo labda umekuwa umekwama au umepitia changamoto fulani, lakini sijawahi kusikia sehemu yoyote Gardner labda ana ugomvi na mtu au nini. Yani yeye, watu wote, wasanii, watangazaji na watu wa kawaida wanamzungumzia kama mtu ambaye alikuwa very peaceful. Unaona, hana shida na mtu, hana ugomvi na mtu, na mtu wa watu, si ndio? Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tunatakiwa tuyaige, na ni mtu ambaye pamoja na kuwa ni superstar, lakini Gardner hakuwa na ringa hata kidogo. Ukikutana naye kila mtu anamtreat kawaida. Nimeshakutana naye kwenye matukio kadhaa, unaona namna anavyowatreat watu wake wa karibu na ambao hawajui the same, unaona, kwa ile ule ukarimu ule na kuwa humble. Nadhani ni kitu ambacho ni muhimu sana kukiiga kutoka kwake. Hakuwa mtangazaji yule, unajua kuna watangazaji wanavimba, yani anajisikia na nini, lakini Gardner hakuwa hivyo. Yani he was the best, lakini bado alikuwa very humble.
Nakushukuru sana Brother.
Pamoja kaka.